Assalamu alaikum, karibuni JuhysKitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kukaanga maboga ambao unaweza ukalia chochote kile unachopenda mwenyewe na rahisi kabisa kutengeneza. Kwa mahitaji, utahitaji thomo tatu kama hivyo na kitunguu kimoja. Okay, so utagrate thomo zako kama hivyo, au kama unao ya kuponda pia sawa. Okay, yoyote uliokuwa nayo. Alafu sasa hivi utakata kitunguu kimoja kikubwa kama hivyo. Sasa hivi utachukua pilipili boga na utakata pia kama hivyo kwenye video au vovote unavyopenda mwenyewe. So mimi nitatumia ya rangi tatu, hili la manjano nitatumia na hili la kijani kama hivyo, na pia nitatumia lekundu. So utakata kama hivyo na utaweka pembeni. Unaweza ukatumia lolote, sio lazima uchanganye, lakini vizuri kama utapata kuchanganya hizo rangi. Alafu utakata tomato kama unazo, kama hizi cherry tomato kama mimi, basi utakata kiasi. Pia unaweza ukatumia tomato nzima nzima zile kubwa. Alafu ukakata ndogo ndogo. Alafu pia utahitaji broccoli kama hivyo na utalikata pia kiasi. Okay, unaona? Alafu pia utachukua mushrooms kama unayo au kama unapenda utaweka, kama haupendi sio lazima, na utatumia zozote unazopenda mwenyewe. Mimi nimetumia hizi, na utaslice kama hivyo. Okay. Alafu sasa hivi pia utachukua carrot moja kubwa, utakata pia vovote unavyopenda mwenyewe kwenye hao maboga yako. Kama utapenda refu refu utakata refu, na kama utapenda kama hivyo nilivyokata mie, basi pia unaweza ukakata sawa sawa. Okay. Alafu sasa hivi utakata kitunguu kimoja cha kijani kama hivyo. Okay. Sasa kwenye pani yako utaweka mafuta zaituni kama vijiko viwili hivi au yoyote uliokuwa nayo. So utakaanga zile thomo zako. So utakaanga kiasi tu, usiwache mpaka zikawa nyeusi yani. Okay. Alafu sasa hivi utaweka vile vitunguu ulivyokatakata na utakoroga tena kama dakika moja hivi. Okay. Sasa hivi utaongezea yale mapilipili boga yako uliyokata, utakoroga tena kama dakika moja nyingine, na utaongezea vile vitunguu cha kijani kile ulichokatakata pia utakaanga tena.
Sasa hivi utaweka ile mushrooms zako na utapika tena kama dakika 2 hivi hadi 3. Okay. Sasa hivi nitaongezea chumvi kijiko kimoja kidogo na pia pilipili manga kijiko kimoja kidogo, na pia nitaweka kijiko kimoja cha pilipili nyekundu. Lakini kama utapenda utaweka, kama haupendi usiweke. Okay. So utakoroga vizuri kuchanganya kila kitu vizuri. Baada ya kila kitu kishachanganyika vizuri, sasa hivi utaweka zile carrots zako uliokatakata na utakaanga tena kama dakika 2 tena hivyo. Okay. Unaona? Yaani rahisi tu, kila kitu unatia kwa mara moja na unakoroga tu. Unaona? Na sasa hivi utaweka zile tomato zako uliokatakata na utakoroga tena mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Okay. Alafu utaweka yale mabrokoli yako uliokatakata. Unaona? Na utachanganya tena vizuri. Baada ya kila kitu kishachanganyika vizuri, utaweka maji kiasi kama robo kikombe tu hivi. Unaona? Alafu utakoroga vizuri, utafinika kama dakika 2 hivi au 3 ili maboga yako yapate kusteam, hizo broccoli zipate kuiva kiasi. Unaona? Alafu sasa hivi maboga yako yapo tayari kuliwa kama unavyoona, rahisi kabisa kutengeneza. Unaweza ukalia nao chochote kile au pia ukalia hivi hivi. Tamu sana. Kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yoyote naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Bila afya na maasalama.